Inasema, dakika zangu zimekwenda. Maandiko yanasema alipotiwa mafuta, mtu mmoja akuja hapa. Na leo tuko na ibada ya kutia watu mafuta hapa.
Amen.
Wale wamama mmekuja hapa na wababa, ibada ya leo utatiwa mafuta hapa.
Amen.
Hapa.
Yes.
Hapa. Naomba mtu mmoja aje hapa.
Amen.
Jamaa kwa sababu amefuata process.
Ndio.
Amefuata Amefuata nini?
Process. Process.
Inua mkono sema amefuata process. Sema akafuata utaratibu.
Amefuata process. Kafuata utaratibu.
Alipofuata utaratibu, amefika kwa nabii.
Ndio. Ndio.
Nabii anamwambia chumba kile pale, nenda kalale. Kwa sababu yeye amefuata nini?
Utaratibu.
Japo maandiko haituonyeshi kama nabii alipokea ile sadaka ama ilikuwa nini.
Yeah.
Hatuoni hapo. Sawa sawa. Ila tunaona akisema nitapeleka.
Amen.
Amen. Kwa maana yake moyoni mwake amejiandaa.
Amen.
Sio ananunua, anapeleka kakitu.
Yes.
Amen. Kwa hapa tunaona alipofuata process, anafika nabii anamwambia nenda kalale.
Amen.
Songa hivi kidogo. Sasa hapo ndio umelala. Nenda ukalale.
Yes.
Wakapewa chumba wakalala. Asubuhi mapema nabii anaenda anawaambia kujeni hapa. Sasa wanarudi hapa. Nabii anamwambia Bwana asema hivi. Sasa sikiliza.
Yeah.
Shida yako ulio nayo na utakachokutana nacho hapa zinaweza zikawa vitu mbili tofauti.
Ndio.
Vitu ngapi?
Mbili.
Viwili tofauti.
Ndio.
Yaani unaweza ukapokea, yani unaweza ukaja hapa ukaambiwa kitu kingine ambacho ni kweli unacho na unasumbuka nacho, lakini sio hicho ndio kimekuleta wapi.
Hapa.
Lakini tunarudi kwenye chanzo cha wewe kuja pale.
Ndio. Yes.
Yaani Mungu maana yake kuleta pale inakuja hapa.
Ndio.
Unaweza ukaja hapa lakini sio unaumwa, ni kaka yako. Unaweza ukaja hapa ni mtoto wako.
Ndio.
Unaweza ukaja hapa ni kwenu ndio kuna shida. Lakini wewe unasema ni mimi nimenyang'anywa pesa na Mama Asha. Sawa sawa?
Amen.
Lakini kumbe jibu unalokuta hapa sio Mama Asha ndiye ana shida. Ni wewe ndio una shida kule kwa nyumba.
Ndio.
Sasa hapa sababu ya Mungu kuleta hapa inakuja hivi.
Yes.
Jamaa alipofika, namalizia hapa.
Amen.
Naomba watu tuwe pamoja. Jamaa alipofika, amelala, ameamka, anakutana na nabii, anatiwa mafuta, anaambiwa wewe ndiye mfalme wa Israeli na watu wote watapiga magoti hapa kwako.
Ndio.
Hajawahi kuomba kuwa mfalme, hajawahi kuomba kuwa kiongozi, lakini anachokutana nacho ni kusudi la Mungu ambalo Mungu alimsemesha nabii toka jana.
Ndio. Amen.
Nilikuta mama moja ofisini hapo saa hizi. Nabii akamwambia mimi nilikuwa naomba nikaona toka, yani alimwambia toka jana, sio leo. Na wanakutana lini?
Leo.
Wanakutana leo, lakini anamwambia ya jana.
Ndio. Yeah.
Kwa jana Nabii Samueli ameambiwa kuna mtu anaitwa Sauli wa nyumba fulani anakuja, mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Yes.
Jamaa alipotiwa mafuta, vile ambavyo leo utatiwa mafuta, maana unasema unaumwa, utatiwa mafuta, maana shida yako ni tumbo.
Ndio. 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 Ndio.
Utatiwa mafuta, maana shida yako ni uchumi, ni mikono imeenda, ni miguu imeenda, ni watoto wameenda, ni mume ameenda, ni mke ameenda. Hiyo ndio shida yako. Lakini kuna promotion zingine zitawateremkia watu leo hapa. Ziko promotion, vitu ambao hujawahi omba, vitu ambao hujawahi hitaji, vitu ambao ulishapuuza, ulishasema nimekata tamaa, leo vitakuja hapa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Gonga hai na mtu jirani yako, gonga hai namna hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipotiwa mafuta anaambiwa nenda zako, wewe ni mfalme.
Ndio.
Na acha
Amen. Woo.
nikusindikize kwa sababu kuhani na nabii ni kitu kimoja.
Yeah.
Tende.
Yes.
Tende.
Amen.
Tende. Wanatembea, wanatembea.
Amen.
Anamfika jiani anamwambia tulia, tulia, tulia.
Ndio. Yeah.
Sasa nyie mimi nataka niwaache hapa, maana baba yako amechanganyikiwa saa hii. Hawazi punda anakuwaza wewe sasa.
Ndio.
Hawazi mambo mengine, anawaza wewe. Sasa mimi nataka nikuache.
Ndio.
Lakini wale punda, sema lakini. Lakini wale punda unaowatafuta wamepatikana.
Lakini wale punda unaowatafuta wamepatikana.
Wamepatikana. Kuna jambo la ziada unalotafuta.
Wamepatikana.
Lipo jambo la ziada.
Ndio.
Lakini siku ya leo baada ya kutiwa mafuta kuna jambo linatokea.
Ndio. Ndio.
Kuna jambo linatokea. Kuna jambo linatokea.
Amen. Amen.
Inua mkono sema yeah.
Nataka kuongea na mtu katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Mwanaume mmoja ambaye yuko hapa, simama juu. Mwanamke mmoja ambaye yuko hapa, simama juu kwa miguu yako.
Ndio.
Kamata sadaka yako saa hii, sadaka maalum ya kujiandaa kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya promotion ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Ndio. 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 Yes.
Yapo mambo hujaomba, yapo mambo yamekataa, yapo mambo umejiuliza na majibu hakuna.
Ndio. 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 Hakuna.
Ninasema jioni ya leo, ninasema mchana wa leo, ukiwa umeshika hii sadaka, huo mlango wa promotion, huo mlango wa kupokea yale ambayo hujayaomba utapokea leo. Shika hiyo sadaka yako. Mwanaume ulioko hapa, kamata sadaka.
Yeah.
Shika sadaka yako ya kujiandaa kwa ajili ya kupokea, ya kujiandaa kupokea unabii, ya kujiandaa kupokea mafuta kupitia mtumishi wake Nabii EMMANUEL LUKUMAY, baba wa hii madhabahu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Yapo mafuta maalum yameandaliwa kwa ajili yako. Inua sadaka yako, kimbia nayo hapa kwenye hii madhabahu.
Yeah. Ndio.
Ninasema kimbia nayo, neema ikuteremkie, hiyo kibali ya kuonekana, hiyo ukaonekane leo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ufalme uliofichika ukaonekane leo, siri iliyofichika kwako ikaonekane leo.
Ndio.
Wamama kwa wababa, wamama kwa wababa, kila kilichojificha, kila ulichokata tamaa nacho leo kikaonekane, leo kikaonekane. Yapo kesi ambazo umeziachilia, kuna vitu vingine umekuwa unapiga kesi na umesamehe.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ninaona mafuta yakishuka ya kupewa haki yako, hiyo haki itateremka.
Yeah.
Hata kama ulishasahau, uliomba ukasahau, ulitafuta ukakosa, na ukasema sitafuti tena, ukachoka sana.
Ndio. Ndio.
Kupitia hii mafuta ya leo, ipo neema inateremka kwa mtu.
Amen.
Mama moja, inua mikono.
Ndio.
Ukimaliza kuweka sadaka, inua mikono. Mtu wa Mungu wakati atakuwa anafika, ninaomba inua mikono yako. Ropoko robosa ina makataliana. Ninaona neema ikiteremka, ninaona wa neema ikiteremka.
Amen.
Naona watu 70, watu 70 ninawaona saa hii kupitia ibada hii wakiwa wanafunguliwa, wakiwa wanapokea promotion.
Ndio. Amen.
Kimbia na hiyo sadaka. Inawezekana sadaka uliotoa bado unaona kama haiwezi kupusha katika nafsi yako. Maandiko inasema wakaulizana wenyewe, tupeleke nini kwa mtu wa Mungu? Walipokubali walifanikiwa. Ninatumai msaidizi wa Sauli alienda kuwa msaidizi wa ufalme wake, kwa maana alikuwa mtu wa mkono. Ninajua kwamba aliendelea naye. Unapofanya maamuzi haya, kuna mlango unafunguka, kuna mafuta.
Ndio.
Jesus,
Wow. Yes.
inua mkono, sema Bwana Yesu, najiunganisha na hii madhabahu, mafuta ya siku ya leo, nitakapokuwa nimepakwa, kile ambacho nimesahau, kile ambacho ninataka lakini sijawahi kupata, nikapate leo, nikapate leo, nikapate leo, nikapate leo, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, najiungamanisha na madhabahu. Mafuta siku ya leo kwa nimepakwa kile ambacho nimesahau, kile ambacho nataka, lakini sijaipata, nikapate leo, nikapate leo, nikapate leo, nikapate leo kwa jina la Yesu.
Kuna mume wa mtu anaitwa Geoffrey, mume wa mtu anaitwa Geoffrey.
Ndio, ndio,
Katika ulimwengu wa kiroho Mungu anaenda kumfungua, Mungu anaenda kumfungua.
yes. Amen, amen.
Hata kama umeomba na umechoka sana, lakini umetoa hii sadaka, kuna nguvu inateremka, ipo neema.
Ndio, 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 yes, yes,
Kuna mtu naona shida kwenye kibofu cha mkojo, ropokorima. Wakati umetoa hii sadaka, hata kama ulitembea mahali na ukaomba maombi haijawezekana, leo
ndio, ndio.
ninaona nguvu kubwa na ninaanza kuona mwanaume mmoja ambaye anabebwa na hii nguvu, mwanamke mmoja. Hii nguvu inakushukia, hii nguvu inakushukia. Kuna mtu anabebwa na hii nguvu. Inua mikono yako juu, kuna nguvu inapita, nguvu inapita. Mwanaume, mwanamke, pokea neema hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Studio, watu wa Kinanda, mtupeleke mahali.
Yeah. Yes. Amen.
Shandarama katalema rapo shiketelima rimasi ketelia mazula.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema neno, neno moja na moyo wangu utapona.
Hallelujah. Amen.
Yeah, neno moja na moyo wangu Utapo.
Neno Utapona.
Oh, sema neno.